Mchekeshaji bora wa mitandaoni, si ndio eh?
Eh.
Bwana, nimeiconvert kidogo kutoka kule ambapo umetajwa, lakini pia hongera sana mzee wangu.
Bwana mimi nashukuru sana.
Okay, sawa. Safari ilikuwa ndefu sana. Najua hii ni tuzo yako ya kwanza, si ndio eh?
Kabisa kabisa, kwa mara ya kwanza nimepata tuzo ya.
Okay, sawa. Najua wakati tunatoka home na ulikuwa na nominees na baadhi ya wachekeshaji wenzako ambao pia labda pengine ulikuwa unawahofia kwa namna moja ama nyingine. Ulitegemea hili?
Ukishashiriki mategemeo automatically yanakuwepo. Lakini kwa upande wangu mimi pia tuzo sio kitu sasa cha kujifanya nianze yani sitamani hata watu wajue kama nina tuzo. Na ndio maana huwezi amini naficha kila muda. Siwezi kuonesha.
Yes.
Yaani ni bora nionekane mimi sio tuzo.
Hapa sishaonyesha.
Kwa nini uoneshe tuzo? Yaani kama unajisifia. Ndio maana nimeweka hapa nionekane mimi, tuzo isionekane. Sipendi kwanza.
Hapo tayari tuzo imeonekana.
Sipendi kujisifia. Vitu hivi ni vitu vya kupita rafiki yangu. Nikisema nianze eti ndio hichi kiwe mada, hapana. Umeona, ndio maana najikinga watu wasione kama nina tuzo.
Dulla mieyusho sana.
Nadhani hawatagundua.
Wamesha kuona tayari.
Hawatagundua kama nina tuzo. Mimi najua kujibrand. Yaani siwezi kuruhusu watu waone hili. Watu hawatakiwi washuhudie kama nina tuzo.
Mafanikio mengine, tumetoka kwenye Subaru, leo tumechukua tuzo. Hii ina maana gani kwako?
Kazi zangu zina matokeo mazuri, kwa hiyo siwezi kuacha.
Okay. Sawa, uko na safari ndefu sana kuaminisha wabongo kwamba hii tuzo tuliyochukua ni ya kweli kabisa na ina deserve mimi.
Hii swali tuzo ndio ijibu. Saizi iongee na yenyewe.
Dulla hata
Saizi piga nayo story.
sasa inaongea vipi tuzo?
Wewe piga nayo story. Kwa sababu nikiongea
Hebu isemeshe kama tutasikia.
sana kati yenyewe ipo. Iache tu.
Wewe isemeshe Dulla.
Yenyewe ina kelele, acha watu wasikie.
Dulla
Acha watu watasema inaongea nini.
Dulla mieyusho sana.
Bwana tuko pamoja, nimefurahi wanangu.
Okay. Sawa, una dedicate kwa nani hii tuzo leo?
Hii tuzo kwa wanangu wote tunaofanya nao kazi. Familia, si watu wangu wa karibu, wote nadhani wanapenda mafanikio yangu, si ndio? Lakini kwa sababu ikija kazi nini zawadi kwa ajili ya kazi, basi itaenda tu kwa watu ambao tunafanya nao kazi.
Najua ulikuwa na safari ndefu sana mpaka leo hii ambapo tunaona umechukua tuzo. Labda pengine Dulla, safari ya upande huu wa comedy, kuna mtu labda pengine alikwambia Dulla bana, wewe ni mchekeshaji mzuri, si ndio? Nani alikwambia siku moja, siku ya kwanza kwamba bana Dulla wewe ni mchekeshaji mzuri?
Kwa mara ya kwanza mimi nadhani mwenyewe. Sawa? Ni mwenyewe kwa sababu mimi kuchekesha sijaanza kuchekesha vizuri. Kwa sio kwamba nilikuwa najiona noma, ni katika ile ya kusema kwamba hem jaribu kufanya kitu hichi, alafu ile reaction ya watu sasa, nimejaribu kupost watu wamekubali. Nimejaribu kusimama sehemu watu kama wameridhika. Kwa hiyo nadhani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hakukuaga na ile kwamba direct mtu akasema bwana komana hii issue. Kwa sababu pia nilikuwa naona sio issue yangu. Yaani sijai kujiona comedian ile, ila nadhani sasa hizi sasa ndo naikamia.
Unahisi kwamba wewe ni bora zaidi na tofauti na wale ambao uliokuwa nao kwenye kategori moja?
Ili swali tuzo itajibu. Kuna vitu vingine.
Dulla, wewe jibu ile swali bwana.
Tu acha tuzo itajisikia vibaya bwana, kuona naongea mwenyewe.
Unahisi wewe ni bora?
Acha bwana, ngoja iongee kidogo.
Wewe tuletea comedy paka kwenye interview.
Na bana, acha iongee kidogo. Acha iongee kidogo bwana. Nitaongea mwenyewe kweli, itajisikia vibaya. Itaanza kujilaumu kufika kwangu.
Acha mambo.
Inaona kama nainyanyasa. Acha, piga nayo story, muuliza.
Mimi nakwambia Dulla, do you think kwamba wewe ni best kuliko comedians ambao mlikuwa nao kwenye category yako?
Sikiliza. Anasemaje? Mimi sijui kujisifia. Mimi nijisifia ili iweje.
No, tunataka kusikia take yako. Kwamba ni bora zaidi ya wale ambao ulikuwa nao kwenye tuzo moja.
Ndo nasemaje hili swali tuzo inajibu. Sasa mimi nijibu.
Sasa kwa nini yenyewe ndio inachekesha?
Jamani,
Yenyewe ndio ichekeshe.
Acha bwana, hebu acha ijibu bwana kidogo. Basi tuko pamoja.
Okay.
Ngoja tukajaribu kupumzika kama itawezekana. Haya.
Haitawezekana kupumzika, inabidi upumziki hapa.
Haya.
Haina noma Dulla.
Basi tuko pamoja.
Tuko na moja kati ya watu ambao pia wamechukua tuzo. Namuona Kipotoshi anacheka kule. Hivi anacheka, wewe Kipotoshi njoo huku anakuita je?
Yule anacheka kwa furaha.
Anacheka kwa furaha.
Anacheka kwa furaha, kapata hela kwa rais pale, inabidi tukazitumbue kwa sababu hamna namna, hela ya zawadi inabidi tu iliwe.
Okay. Azaboy, hongera sana.
Shukrani sana Mungu
Hii ni jambo kubwa kabisa najua kwenye career yako ya uchekeshaji, na ni safari ndefu ambayo ulikuwa nayo leo.
ya kwenye story yangu ya uchekeshaji.
Labda unaizungumziaje hii tuzo na safari yako nzima leo pia tumeona umechukua tuzo?
Kiufupi naomba kwanza niwashukuru mashabiki zangu na loyal fans kwa hii tuzo, wamenitia sana moyo wa kuendelea kufanya kazi. Kwa mimi kuanzia saa hizi yani nitawapatia clip kama mpumbavu. Kwa watajienjolia content kama mpumbavu. Jukwani nitatisha zaidi pia. Kwa mashabiki naomba wajiandae sana. Nashukuru sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naomba nikukumbushe kwenye mihimili ya serikali kuna judicial, kuna parliament, si ndio? Lakini pia kuna executive. Kwa imekuja muhimili mkuu executive ambao mle ndani kuna rais. Muhimili mkubwa sana, kwa sio kitu chepesi. Matukio mengi yanatokea, zinatokea dabi mpira, si ndio? Zinatokea ngumi, mama anatoa tu hongera akiwa Ikulu, ana type, anatumia hongereni vijana wangu, anatuma hela kina mwana FA, anafanyaje? Ila leo alikuwa analeta na wapatia vijana, chukua kijana wangu. Anacheka pale pale live. Kwa ni kitu kikubwa bwana, hem tu appreciate, mmeshikilia kamera mngepiga makofi. Na mimi mashabiki wapo nyumbani watapiga makofi. Big thing guys, big thing, kitu kikubwa sana.
Okay. Nimependa vazi la kwenye tuzo leo kwanza. Wenzako wamevaa suti, wengine
Bwana, kama una mpango wa kumpenda Azaboy umeanza leo, hiyo itakuchosha sana maana utanipenda sana. Damu ya nguo, toto la Kiarabu, mimi shombe shombe, no siwatengi nyewe weusi, no guys, mko sawa, ila sisi Waarabu kwa namna nguo zinatukaa vizuri. Mimi ni shombe shombe kiufupi, nimechanganya, nilikuwa sijawahi kuambia. Mimi ni shombe shombe.
Una ushombe shombe gani Azaboy bwana?
Bwana, uwaga sipendi nikitangaza mashauri wengi huja DM.
Hem, naomba uniache bwana.
Shombe shombe tuoneshe hizo nywele za Kiarabu zilizojificha.
Hem, tuonyeshe.
Sasa zilizojificha. Umeona? Kwa kiufupi vazi kama hili hapa la Nigeria, sawa, kwamba kwanza na support ili bara la Afrika. Vazi la Nigeria, ukizingatia mimi ni Mwarabu na sina ubaguzi guys, no racism. Unaona wote mnanihoji guys, watu weusi, si ndio, wa Afrika, mimi Mwarabu sina shida, I'm okay with you. Na tunasalimiana uliwe weswe. Ukiwa kiume unaitikia weswe, ukiwa kike unaitikia uliwe, na jioni haitofika. Kabla hii tuzo naenda kuongeza kwanza kwenye mtaji. Mimi ni mmiliki wa pharmacy, Mpimbwe Pharmacy, wauzaji na wasambazaji wa ndara. Kwa kifupi uwekezaji unaenda kuongezeka na ukizingatia pia
Okay. Sasa una dedicate kwa nani hii tuzo leo?
hii ni kwa mashabiki nambari moja, na namba nyingine sio nambari mbili tena, timu yangu bwana. Mimi na timu ya watu ambao wana akili sana, magenius, wanachekesha kama wapumbavu bwana. Sijui tuseme ni kikosi cha Barcelona cha 2015 tuseme, si ndio? Au tuseme ni ile Chelsea ya kina nani, ya kina Drogba. Hapa na TXDullah, hapa na mtumishi Obama, pale na Chadi Talent, pale na Madirisha, si ndio? Hapa sijakuwekea Idi Msomali, mara Kiporoshi, mara Ndutu. Koni na watu ambao ni smart, kwa muda wote wanachekesha, muda wote wanachekesha. Kwa muda tunachekesha, tunachekeshana, tunasema hii ni mali, hem tuishoot. Kwa na dedicate kwa mashabiki, mimi na loyal fans. Hichi kitu sijaambia watu wengine, ila kwa sababu nyinyi kidogo nimeona mna busara na mmenisogezea mic kwa heshima. Mimi na loyal fans, mimi na mashabiki ambao ni wa ukweli, wachache ila wa ukweli.
Mara pap asubuhi mara pap asubuhi unaamka tuzo imeibiwa na wezi. Utafanya.
Wezi gani? Kuna mwezi gani simjui.
Aliibiwa ilirudi kwenye gari yake.
Hii hapa bwana, kwanza ni ngumu kuiba, maana mpaka uibe inabidi uinue viungo vyangu ambavyo nimevificha, uviinue uikute chini, maana ndo nitakavyoificha. Halafu hii silali nayo, unaweza ukaja kwangu ukaikuta kwa mtumishi Obama, sawa? Unaenda kwa mtumishi Obama unaikuta kwa Chadi.
Unakuwa unaiamisha.
Nahamisha kwa sababu hii tuzo pia ni ya kwao. Maklipu nimeogonga na wale washikaji, si ndio, wakina Dula, maklipu mengi nimeogonga ndio amesababisha watu waone this guy deserves this award. Kwa wameona kwamba kijana wetu anastahili.
Basi sawa, haina noma moja mzee wangu.
Shukran sana, shukran sana.
Ah, poa.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.